Unapoona Mungu amekuamini katika maisha yako, ujue anacholenga ni kupima uaminifu wako kwake. Hiki tunachokwenda kujifunza wiki hii tungekimaliza siku ya Ijumaa kama tusingepata neema ya kuendelea wiki hii ya leo. Maana tunashukuru mchungaji kwa namna ambavyo ameona ni vema tuweze kuendelea pia wiki hii nyingine. Turudi sasa pale kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ule mlango wa 22 mstari wa 9. Sasa kuanzia leo tutajikita tafsiri yetu kutoka kwenye hiyo kona. Mwanzo 22 mstari wa 9 mpaka ule wa 12. Biblia inasema wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu. Ni muhimu sana hiyo sentensi. Wakafika mahali walipoambiwa na Mungu. Kuna mambo ambayo nilitamani niyaseme kabla sijaendelea na hicho kipande. Miongoni mwa mambo yanayoweza kuleta matokeo ya kiahadi kwenye sadaka yako yako matatu, pamoja na kwamba mengine yanaweza kuwa mengi. Moja ni mahali sahihi. Sio kila mahali pamebeba majibu ya kile unachotoa, usininunie. Lakini cha pili ni muda sahihi. Ukiambiwa kapeleke sahihi mahali fulani sadaka yako, usiseme nitapeleka kesho. Huwezi ukajua kwa nini muda huo. Lakini cha tatu, kiasi sahihi. Mambo matatu: mahali, muda na kiasi sahihi ni vitu vinavyobeba hatima ya majibu ya matokeo yako ya ahadi kisadaka. Sasa angalia Ibrahim, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, maana yake alienda alipoelekezwa na Mungu. Anaendelea kusema Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye ili amweke juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Angalia, kila unapotoa sadaka ujue kuna madhabahu unayoihudumia. Kwa hiyo kabla hujatoa hakikisha umejiridhisha kwamba ni ya Mungu Jehova. Hapo ninajua umeanza kuninunia. Vinginevyo unaweza kujikuta umeingia agano kwenye madhabahu nyingine ambayo ikaja kukutesa, pamoja na kwamba ulihudumia kwa kutoa sadaka. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kile kisu ili amchinje mwanaye. Angalia jambo lingine, Mungu anapokusukuma utoe sadaka, acha kujihurumia. Haujafika mahali pa kutoa aina ya sadaka inayoitwa Isaka. Kwa hiyo akikwambia toa, maana yake ana kesho yako iliyobebwa na hiyo sadaka yako unayotoa leo. Mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Mstari wa 12 akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usitende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu wako, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee sadaka yako. Sasa nikupe mambo machache kwenye hiki kipande cha leo kabla hatujaacha tuone tunaendeleaje kesho. Angalia, mtoto Isaka kwenye familia ya Ibrahim alikuwa ni matokeo ya uaminifu wa Mungu. Hiyo sentensi ni muhimu. Narudia tena, mtoto Isaka kwenye familia ya Ibrahim alikuwa ni matokeo ya uaminifu wa Mungu, wala hakuwa matokeo ya matakwa yao, kwamba Ibrahim na Sara walitaka kupata mtoto, kwamba walitamani kwenye majira hayo wapate mtoto. Kwa nini? Kiuhalisia walikuwa nje ya majira ya wakati wa kutaka kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matakwa yao hayakuwa na matunda kwa Isaka. Matakwa yao yasingeleta matokeo hata kama wangetamani, lakini wako nje ya majira. Kwa hiyo tunapomwona Isaka tunauona uaminifu wa Bwana. Jambo la pili, Isaka hakuwa matokeo, yani Isaka haikuwa ni matokeo ya jitihada zao, kwani umri na vigezo vya jitihada vilikuwa vimekwisha kuwapita. Wako nje ya vigezo vya jitihada kwamba wanaweza wakapambana kupata mtoto. Wameshachoka, wameshazeeka, hawako tena kwenye hilo lika, wameshavuka mahali hapo, wako ng'ambo nyingine. Lakini pia tungeweza kusema kwa hiyo Isaka hakutokana na bidii zao, hakutokana na uwezo wala nguvu zao. Walikuwa wamechoka, hawawezi kabisa, Neno bidii, jitihada na uwezo wao vilikuwa nje ya vigezo vya kupata mtoto. Sio kama unasema unajua sasa hivi kamekuwa kuwa, ngoja tujiandae tupate kingine. Hiyo ilikuwa haiko kwenye hii familia. Jambo la tatu, Isaka hakuwa matokeo ya umri wa kupata mtoto, ya umri wa kupata mtoto, kwamba Ibrahim na Sara, kwamba kwa umri tulionao sasa tupate mtoto. Walikuwa nje ya umri, walikuwa na umri mkubwa. Biblia inasema walikuwa wazee kwa kiwango cha kuitwa vikongwe. Basi tu Biblia haijataka kufafanua kila kitu. Ninapiga picha kwamba Sara alikuwa amepinda mgongo, anatembelea mkongojo. Mzee Ibrahim naye alikuwa na mkwaju wake ili angalau kupata support. Wamechoka. Lakini huko ndiko alikopatikana Isaka. Mwambie jirani yako, huko ndiko alikopatikana Isaka. Kuna jambo la kujifunza, nitakueleza baadaye kidogo. Nirudi tena pale kwenye kitabu cha Mwanzo ambapo hatukugusa kabisa. Sasa tuende Mwanzo 18. Hiyo ilikuwa ni 22, turudi Mwanzo 18. Rudi nyuma kama una Biblia kwako. Mwanzo 18 mstari wa 11 mpaka wa 12. Anaeleza vigezo vingine mbali na hayo mambo matatu tuliyoyataja. Mwanzo 18, 11, 12. Biblia inasema hivi. 11 anasema basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee wa umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Tafsiri yake ni nini? Kwa Sara hakuna mayai ya kupatikana mtoto. Wewe tumeambiwa mirija imeziba, hutaki hata kuja kanisani. Nini? Mungu ameniacha, haiwezekani. Una miaka mingapi? Mitatu kwenye ndoa. Upone kwa jina la Yesu. Sara alikuwa amekoma siku zake. Kwa hiyo kidaktari hutegemei kwa Sara kupatikana mtoto. Anaendelea kusema mstari wa 12, kwa hiyo Sara akacheka wakati ujumbe unakuja kwa habari ya majira kama haya mwakani mnapata mtoto. Akacheka. Kwanza akajiangalia mwenyewe, amekoma kwenye desturi ya wanawake. Kwa hiyo alipokuwa anacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe. Hawa hawakuwa wazee, walikuwa vikongwe. Hapa hatuna vikongwe, tuna wazee. Sasa angalia, anasema niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Tafsiri yake ni nini? Mzee Ibrahim alikuwa amechoka, hawezi tena. Hiyo umenisikia nilichosema? Narudia tena, mzee Ibrahim alikuwa amechoka, hawezi. Sasa angalia hayo mazingira. Sara siku zimekoma, mzee Ibrahim hakuna kitu. Hivi mmenielewa nilichosema? Kama umenielewa utashukuru. Kama hujanielewa nikitoka hapo nifuate niambie kuna maanisha nini? Hawezi tena. Sasa hebu twende. Kama kwa Sara siku zimekoma, hakuna mayai. Ukisoma Warumi 4:19 anazungumza kitu kingine. Oh, nisiposoma nitakuwa nimekuwa naye. Hiyo sifa lazima nayo tuisome. Angalia Warumi 4, Warumi 4:19. Warumi 4:19. Angalia kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Kuna kitu ninatamani kabla sijaanza kufafanua upate kukielewa. 4:19. Anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100 na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara. Sasa angalia, siku za Sara zimekoma. Ibrahim ni brother man tu pale nyumbani. Halafu anasema kitu kingine, tumbo la Sara lilikuwa limekufa, haliwezi kubeba mtoto. Kwa hiyo Isaka hakuwa kwenye mategemeo ya matumaini yao kwamba iko nafasi ya kupata mtoto kwenye huu. Hivi nimeeleweka nilichozungumza? Vigezo vya Ibrahim na Sara vinawadisqualify kuingia kwenye hadhi ya watu wanaotakiwa kupata mtoto. Kwa misingi hii tungeweza kusema Isaka ni uaminifu wa Mungu mahali pasipowezekana. Natamani nirudie kusema Bwana asifiwe. Nataka niseme tena Bwana Yesu asifiwe. Kwa misingi hii Ibrahim na Sara hawakuwa na sifa, hawakuwa na vigezo, hawakuwa na mazingira ya kuwafanya wapate mtoto tena. Lakini kwenye mazingira hayo hayo ndiko ambako Isaka anapatikana. Hivi nimeeleweka nilichosema? Kwenye vigezo ambavyo vinawafungia ukuta, vinawazuilia milango ya matumaini na imani, Mahala ambapo akili zao zimefika mahali zimesema potelea mbali, tuko tayari hata kutafuta mtoto mwingine wa jirani tuweze kuishi naye, maisha yaende. Kwa umri tuliofikia haiwezekani tena, lakini ndiko ambako wanapata mtoto. Hebu tuende pamoja na mimi, tuende pamoja. Mungu wangu, mbona mtu unakimbia kuliko maelezo? Nikawa ninapiga picha kwamba Sara alipojigundua na ujauzito alienda kliniki kama akina mama wanavyoendaga, ameshika mkongojo wake na mgongo umeinama, amekaa kwenye holi ambalo wanawake wajawazito wamekaa, na nesi anafundisha, mwe mnakula matembele kwa ajili ya kuongeza damu, mnatumia mnafanya na mazoezi. Halafu anakuja kushtuka nyuma kuna kibibi kimeweka mkongojo kimepinda na mgongo na chenye kinatingisha kichwa. Uwe na uhakika yule nesi hakuendelea kuvumilia kukaa. Inawezekana alichomoka akaenda kwenye chumba cha daktari namba 1. Dokta, huku kuna jambo limefanyika silielewi. Kuna bibi anakuja ananieleza habari ambazo akili yangu haidaki. Anasema kulikoni? Anasema kibibi kijitu kizima kimepata ujauzito. Ninyi mnaambiwa ukipata ujauzito miaka 45 and above ni hatari kwa afya ya kwako. Kwa Sara ilikuwa ni 92 times. Acha kufanya mchezo na Yesu akiamua kufanya mambo kwa ajili yako. Hawataki kuelewa. Ninapiga picha huyu daktari akamwambia, hebu muite mwambie aje. Kibibi kinainuliwa, mwambia bibi nenda kule, nadhani wewe hapa hapa, nenda kwa daktari namba 2. Kinaenda kimeshika mkongojo, kimeinama, kimepinda mgongo, lakini kitumbo kimeanza kujaa. Alafu anabisha, anaingia kule ndani, anamkuta daktari amekaa. Anaambia bibi, unasema? Akamwambia shikamoo mjukuu wangu. Anaambia kwani kulikoni? Anaambia nimeambiwa una ujauzito, ni kweli ama sio kweli? Anaambia kama unavyoshangaa na mimi ndivyo na wacha Mungu akushangaze kwenye maisha ya kwako, mahala ambapo watu hawategemei kumuona Mungu wako akifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa namna ya kawaida uwe na uhakika kikao cha Sara na daktari kilikuwa ni kikao cha dharura ambacho hakikuchukua masaa machache. Kwanza alianza kumuuliza ilikuwaje? Akaambia na mimi mwenyewe sijui. Na mimi natamani mahala ambapo wamekunyoshea mikono, mahala ambapo wamekuambia haiwezekani tena, mahala ambapo wamekuwekea ukuta wa maneno magumu, wamesema kwako na kwa ukoo wako na kwa familia yako haijawahi kuwezekana, lakini kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wacha iwezekane kwenye hilo tukio katika jina la Yesu. Wakaulizana, inawezekana ilifika mahali kilishindikana kikao. Akaambia bibi, sikiliza, nenda tu kaendelee kujifunza. Na yeye akarudi tena akakaa na mkongojo wake, anaendelea kujifunza habari za kufanya mazoezi, habari za kula mchicha, habari za kula matunda. Kibibi kikongwe, siku zake zimekoma, tumbo lake lilikuwa limekufa. Mzee Ibrahimu sijajua ilikuwaje kuwaje saa hiyo, alikuwa hawezi chochote. Inawezekana Mungu aliamua kuwezesha, asikiaye na afahamu. Kumbe tunaye Mungu anayeweza kufanya yasiyowezekana. Wacha nikutangazie hili jambo. Mahala ambapo watu wamekwambia haiwezekani, mahala ambapo dunia imesema hapa ndiyo mwisho, mahala ambapo wataalamu wamesema hapa tumefika mwisho, siku zote mahali hapo ndipo Mungu anapoanzia kufanya ili ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu. Na inawezekana hata kwenye hilo unalolipitia anaonekana kama amenyamaza kimya, si kwa bahati mbaya. Anaonekana kama amenyamaza kimya, sio kwamba ameshindwa. Anaonekana kama amenyamaza kimya, sio kwamba hayupo. Hapana, anatamani wote uliowategemea, wote uliowatarajia, na wote ambao na vigezo vyote ambavyo ungetegemea vikubebe vimekwama, ili akifanya kuanzia wewe akili yako isielewe kama ya Sara. Lakini na wale waliokupigia mstari ya kwamba hautaweza kupona tena, wakiona umepona wajiulize maswali, imekuwaje? Uwe na uwanja wa kuhubiri habari za Yesu Kristo anayeweza. Lakini na wale waliokuwa wamekukatia tamaa wajue Mungu wako unayemwabudu sio Mungu asiyejibu, ni Mungu mwenye masikio na mkono wake sio mfupi hata ashindwe kuokoa, kwamba anaweza kufanya. Ninatamani turudie jambo moja, sema Mungu anaweza kunitetea hapa. Sema Mungu wangu anaweza kutenda hapa. Sema Mungu wangu anaweza kuleta majibu hapa. Sema Mungu wangu anaweza kuniinua tena hapa. Sema Mungu anaweza kuniponya hata katika ugonjwa huu. Pigie Bwana makofi ya shangwe na shukrani. Haleluya, haleluya. Imefika mahali kila ambacho Sara na Ibrahim hawakuwa na mategemeo nacho ndicho kilichofanyika. Nikawa ninawaza kwa akili zangu, wanapoona Ibrahim alipokuwa anamuona Sara mkewe akiwa na ujauzito, haoni ujauzito kama wa baba wengine wanavyoona.
Anauona uaminifu, hawajataka kunielewa. Anauona uaminifu wa Mungu. Anasema Mungu, ulikuwa unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa siwezi haya mambo, na mke wangu kabisa alikuwa ametoka kwenye vigezo vya kupata mtoto, lakini kwa mazingira hayo hayo ambayo akili zetu zilikuwa haziwezi, ndiko umeamua kufanya. Inawezekana Ibrahim kwenda ibadani kuliongezeka, maombi alianza kuomba kwa kiwango kikubwa, hata usiku inawezekana alikata kuomba, aliacha kuomba, akaanza kuomba tena. Inawezekana alikuwa hafungi na kuomba, akasema kwa uaminifu huu hapana, wacha Mungu aitwe mwaminifu kwa kiwango cha kuaminiwa. Aliyefanya kwa Ibrahim na Sara, sikiliza, hajafa, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Anaweza akafanya na kwako pia. Hawajataka kunisikia, nimesema hivi, anaweza kufanya na kwako pia.